Ule mti wa Mwamori ilikuwa ni mali ya mzee Yoashi. Malaika wa Bwana akaenda akakaa pale kwenye ule mti. Sasa Gideoni yuko anapepeta ngano, amechoka kupita kiasi, akaona maono. Yule malaika anamsemesha, Gideon, Gideon, uliye shujaa. Gideon akasema, mimi nawezaje kuwa shujaa wakati familia yetu tunapigwa, riziki zetu zimepigwa, Wamidiani wameinuka, tukilima mashamba wanavuna, maadui wana nguvu juu yetu, unanihitaji shujaa? Soma vizuri Biblia utapata picha kamili. Malaika wa Bwana akamwambia Gideon, kwa nguvu hiyo hiyo simama, utapata ukombozi. Alafu akamwambia hivi, tatizo linalowatesa mpaka mnapigwa, huyo baba yako mzee Yoashi, huo mti huu mti hapa Mwaroni, huyu mzee aliupanda yeye, alafu ameujengea madhabahu, na hiyo madhabahu ni ya Mungu Baali, sio ya Mungu Jehova. Kwa mabaya yanayowapata ni kile kimadhabahu cha baba yenu alichokijenga, alichokificha kwenye ulimwengu wa roho, ambacho huu mti mwaroni huu ni ishara. Gideon alishangaa akasema, unataka kuisaidia familia yako ili huu mlango wa kuzimu ufungwe, msipigwe na mapepo, msipigwe na majini, msipigwe na uchawi, msipigwe na laana, na riziki zenu zikombolewe. Gideon akasema hicho ndicho nachokitafuta. Malaika akamwambia, kaibomoe madhabahu aliyonayo baba yako. Mwambie mwenzako, kaibomoe na ukaiangushe madhabahu aliyoijenga baba yako. Swali, kama alishakufa, madhabahu huwa haifi. Kila alichokitengeneza kama uovu kinasimama, kinaishi. Amen. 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 Mstari wa 22 nakimbia. Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona. Umemuona nani? Bwana uso kwa uso. Amen. Amen. 23. Bwana akamwambia Gideon, amani na iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa. Unapoyashughulikia hayo, unapoyapiga hayo, unapoyabomoa hayo, unapokazana kuyapiga hayo na kuyabomoa hayo, usiogope. Usiogope, wewe piga tu, piga tu, piga tu. Wewe bomoa, bomoa, bomoa. Usiogope, hakika hautakufa. Amen. Lakini ukikaa fwa tambalale kwa Yesu unakufa. Kwa sababu Wamaleki watakunyonga, Wamidiani watakupiga na riziki yako wataiharibu. Hautakaa upate riziki. Utakuwa umeokoka, unanena kwa lugha, unabeba na pochi, lakini haina hela. Umeelewa? Nyumbani utakuwa unalia njaa na huku Yesu ni Bwana. Utaweka duka mahali uze, hakuna mtu ananunua. Utasema ngoja nifanye kazi hii, inapigwa. Ngoja nifanye biashara hii, inapigwa. Ngoja nipeleke watoto shule, wanapigwa. Unatafuta, mbona mimi nimeokoka? Ni kweli umeokoka, lakini Haujautubia uovu wa baba zako. Yale mapatilizo ya baba zako ndio yanayoinuka kupiga maisha yako. Amen. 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 Ndio maana Gideon akasema, ole wangu mimi leo nimemwona Bwana uso. Kama umemwona Bwana uso kwa uso, jenga madhabahu.